Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Vanessa Mdee pamoja na Carry Mastory au Carry Mastory pamoja na Vanessa Mdee. Kama nilivyowaambia kwenye content zilizopita kwa Juma Lokole kwamba jana bana kuna story ambayo iliweza kutrend sana kwamba mwanadada huyu kajifungua mtoto wa kiume, lakini mpaka sasa bado watu wanaamini kajifungua, lakini japo amekuja kukanusha, amekanusha na kusema kwamba hajajifungua, amemshtua mpaka mamake kwa Arusha. Anaanza kusema kwamba unajifungua mwanangu bila kuniambia, vitu kama vile. Kwa hiyo imekuwa ni story kikweli, watu wanaamini kweli atakuwa amejifungua, lakini kama tu kuficha, hataki watu wajue, kwa sababu siku hizi mastaa wengi wa kibongobongo wanakuwa na hiyo kasumba, wanaficha mimba mpaka na mtoto. Sasa Carry Mastory yeye alichokifanya amekuja kuchukua video ambayo jana baada ya Vanessa kuona kwamba ana trend sana nchini kwake Tanzania kwamba kajifungua, na akasema du, inabidi hii nijaribu kuielezea vizuri ili watu waelewe kwamba jamani, mimi sijajifungua, mimi bado nipo sawa, sina mtoto, vitu kama vile. Ngoja nakuwekea video hapo uweze kuona alichokuwa anakizungumza Vanessa Mdee.
I didn't have a baby, y'all, okay? You're freaking my mom out. Mama watu yuko zake Arusha, mnaanza kumpanikisha kwamba nimezaa. Alimwambia nimezaa, nani amemwambia? I didn't have a baby, y'all, okay? You're freaking my mom out. Mama watu yuko zake Arusha, mnaanza kumpanikisha kwamba nimezaa. Alimwambia nimezaa, nani amemwambia?
Kama ulivyotoka kuangalia video, Carry Mastory akaja kusema kwamba akaposti na kusema kwamba nilitaka kushangaa Vanessa Mdee, haya mlosema amejifungua baby boy, mpaka mnanipigia simu, na wengine mmempigia simu mama yake, mje msikilize Vanessa Mdee ujumbe wenu, yani mimba tumeijua juzi tu ina miezi 2, alafu leo hii mseme kwamba akajifungua, hebu kwendeni huko. Baada ya kusema hivyo, Carry Mastory, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wanasema kwamba Carry Mastory katuambia, wanasema kwamba we dada wapi nimeposti amejifungua, kaa kimya. Wanasema kwamba ukimwona hivyo utazani sio mfupi. Wanasema kwamba da, hadi kasahau kuwa mbegu za chenza tunatema zinaotea tumboni, ameamua kumeza. Wanasema kwamba kwani akizaa yeye sisi inatusaidia nini? Na nyinyi wabongo punguzeni mambo ya kipuzi, kuwa na shobo kwa vitu vya ajabu ajabu ambavyo haviwahusu. Anasema kwamba kwani kuna siri basi tutajua tu, tumpe Mange Kimambi kazi hii, yeye ndo mtaalamu wa yote, maana wengine mmeshaferi. Wanasema kwamba mimba mmemtungia nyie na kuzaa mnataka mzalishe, okay? Anasema kwamba nakupenda sana Carry Mastory. Anasema kwamba sijui linaongeaje hili nalo, du jamani sipendi. Anasema kwamba ndio anaongea kifala hivyo. Jamani, mbona watu kwani ameongea nini jamani? Mbona ameongea tu kawaida tu. Nasema tu anaongea tu kama jokes nini. Tatizo watu wanapenda ku take serious vitu vidogo vidogo na kuchukulia kwa ukubwa. Sio vizuri jamani, tubadilike, tuwe na upendo basi. Unakuwa unachukia vitu vingine ambavyo havina hata maana. Nasema kwamba maisha ya Instagram raha nyie jamani, asikwambie mtu. Wanasema kwamba shushu la vimane. Wanasema kwamba bado mama Vanessa ana panic akisikia mwanae kazaa kweli, mtoto kwa mama hakui. Yaani mtoto mama eti mama Vanessa ana panic kusikia mwanae eti kazaa. Mama mtoto kwa mama hakui. Kwa na mama siku zote anamuonaga mtoto wake ni mtoto kweli, yani anavyoona wewe katoto kadogo, katoto kako kama ni kadogo naye pia anamuona hivyo hivyo. Kwa sababu kama Carry Mastory kwa Vanessa anatuchamba au anatuambia mbona simuelewi kivile. Anasema kwamba Juma Lokole ndo akasema kwamba amejifungua. Anasema kwamba ana mimba kubwa kavimba uso. Anasema kwamba mimi napita tu jamani, sitaki kuchangia chochote. Anasema kwamba atuonyeshe tumbo sasa kwanza ndo tuamini kama hajajifungua. Anasema kwamba sura tu inaonyesha ana mimba au kazaa juzi juzi. Anasema kwamba ni kweli Carry Mastory ndo aliyetuambia kuwa Vimane akajifungua baby boy, sura ya Rotimi mle mle. Wanasema kwamba hivi Rotimi alitoa mali au walibebana tu kishikaji. Wanasema kwamba hebu mnifollow basi kabla sijamwamshia moto. Anasema kwamba alisema Juma Lokole huyo mbea, akasema eti umezaa, nenda kwa peji yake umsute. Anasema kwamba nimecheka kinoma. Anasema kwamba hata akizaa inawahusu nini nyie?
Mkaeni kwa kutulia bana. Anasema kwamba mbona kuzaa kawaida tu jamani, vimane Vanessa sio jambo la kushangaza. Anasema Juma Lokole mwisho kuamini ni mwisho kuamini, mimi mwisho kuamini ni leo. Anasema Wambea ndo waliotuambia, anasema kwamba Juma Lokole alituambia kwamba umejifungua mtoto wa kiume. Anasema kwamba sio walikupigia simu wewe, ushazoea kukurupuka tu. Anasema haupendi kuzaa ndio maana you are not proud, hiyo ni baraka ujue. Anasema kwamba kafupi hako, wafupi wana shida sana, wanakuwaga na maneno hatari mno. Anasema kwamba navyojua wamama wa kipare wanavyofikisha ujue usio wa uhakika kama umekutwa na jamani, kero kabisa. Nasema kwamba Juma Lokole mwisho kuamini ni leo. Huo ni uchambo la dada yetu ameamua kukuchamba kwamba hajazaa ila wewe umekurupuka. Anasema kwamba jamani, Juma Lokole amezalilika leo kwa kutoa taarifa ya kwamba Mange na ni Vanessa kajifungua, kumbe bado. Anasema kwamba hujui si wabongo au? Anasema ndio anaongeaga hivyo jamani, mbona kama vile ananikera. Anasema kwamba kwani ulaji huo kama ana mimba basi ya mtoto wa kike. Anasema kwani azae asizae, who is you, kwamba wewe ni nani, uzae usizae, unatuongezea nini kwenye maisha yetu? Wanaendelea kumchamba na wao kwamba hata kama ukizaa usipozaa sisi hatupunguki chochote. Huyu anasema kwamba shikamoo wanadamu. Anasema Rotimi ndo katuambia kwamba umejifungua mtoto wa kiume. Huyu anasema kwamba sasa hii ndo sauti yenyewe ili ile nyingine utakuwa tumepigwa ise mpaka rafuzi ya Kichaga ise. Anasema kwamba usitufokee bana, kwa nini? Kwani kujifungua ni dhambi? Kaa kimya basi. Anasema kwanza alitaka amshukuru Mungu hata kama hana mimba. Aisee, ajui kesho yake, akaja kuitafuta hiyo mimba na asipate mtandaoni. Mitandao isitufanye kuzikosa baraka za Mwenyezi Mungu. Na wewe unaniangusha, umezawe eti umezawe ni ng'ombe. Anasema kwamba kumbe yeye Vanessa Mdee anazaaga, sio kujifungua, sio? Anasema kwamba amenikera anavyoongea. Anasema sasa azae asizae sisi inatuhusu nini? Anasema lokole yake wewe ndio umetuambia Vanessa Mdee kajifungua. Anasema kwamba hivi huyu ana uzuri gani hadi huyo kaka na mihela yake kampenda hivyo kijuso kama huyu. Jamani, wewe unayemwona wa nini mwenzako anawaza atampata lini? Kwa hiyo ndio maana tunatofautiana perception, mapokezi ya vitu, kuangalia nini, tunatofautiana kabisa, kwa sababu wewe unaweza kumuona hana thamani, lakini kuna mtu analia kwamba atampata lini. Kwa hiyo ukimwona Vanessa sio mzuri, Rotimi anasema kwamba huyu mwanamke ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo tuko hivyo binadamu. Wasema kwamba Juma ndio aliyeposti, anasema anaongea vibaya, da adanikera. Anasema ndio aina gani ya uongeaji huo, mimi nachukia. Anasema kwamba Dida acha umbea. Anasema kwamba eti kuna mtu kanipigia simu, halo, nasikia dada yako amezaa, nikamkatia simu maana alikuwa ananimalizia chaji tu. Anasema kwa hiyo CA liver kidogo ndo ukaanza kutufokea. Haya bana, kila la heri. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Karima Story baada ya kusema kwamba Vanessa bana amekanusha kusema kwamba yeye kajifungua, ni uongo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.